Kufuatia malalamiko ya wananchi wa mtaa wa Igomelo, kata ya Malunga, wilayani Kahama mkoani Shinyanga, wakidai ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo kuwapelekea mikataba ili waisaini kukubali kuwa wapangaji kwenye maeneo ya wazi walioyatunza kwa kipindi kirefu, halmashauri imekana kufanya hivyo. Baada ya malalamiko hayo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Anderson Msumba amefika kwenye maeneo hayo yanayodaiwa kuzusha mgogoro huo wa ardhi, kisha kuitisha mkutano wa hadhara ambapo amedai kuwa lengo la halmashauri sio kuwaondoa wananchi kwenye maeneo hayo, badala yake wapangishwe wao na sio mtu mwingine.
Eneo lote libaki lote eneo la umma. Ndio ile mikataba ile ambayo watu mpo hapa mtaitumia. Sheria ya mpango miji inaruhusu eneo la umma wewe mwananchi kutumia kwa miaka mitano mitano na utabaki pale milele.
Aidha, baada ya mkurugenzi huyo kusikiliza malalamiko ya wananchi hao, amebaini kuwa wananchi hao walitapeliwa na watu aliowaita wapigadiri walioshirikiana na baadhi ya watumishi wa idara ya ardhi waliowapatia ofa bandia, ndipo akatumia mwanya wa mkutano huo kukemea watumishi wa idara hiyo kufika kwenye maeneo ya wananchi bila kushirikisha uongozi ngazi ya mtaa hadi kata, huku akiwataka wale wote waliopewa ofa bandia wafike ofisini kwake ili wapatiwe fidia.
Nikamwambia Paulo, wale wote ambao uliwauzia viwanja ukapa hizo ofa zako feki, waje kwangu niwape viwanja mbadala, niwafute machozi. Kuna potosha. Kwanza kuna mawasiliano toka kwangu kuja huku chini, kuna shida hapo. Kuna shida. Lakini vile kuna upotoshaji wa Paulo mpiga dili, naye anapotosha ili anufai. Hizo ndio shida za hapa. Na mimi naomba msamaha kwa niaba ya ofisi yangu. Akija mtu wa ardhi kwenye eneo lako la mtaa bila taarifa, mfukuze. Haya ndio maelekezo ya serikali.
Kufuatia hali hiyo, Msumba amewataka wahanga wote wa Baba Dhoni wakae kujadili na kuangalia namna bora ya kutumia maeneo hayo kisha peleke makubaliano yao ofisini kwake.
Sikuja hapa ili niwe mshindi kwenye haya mazungumzo. Nimekuja hapa kuwekana sawa na Wanaigomelo. Kimsingi nimefurahi kwamba wote wanajua kwamba hili eneo ni eneo la umma, eneo la wazi. Hicho cha kwanza nimefanyika sana. Wote tunakubali, haina ubishi. Hayo mengine tutakaa, tutakubaliana. Tutakubaliana. Lakini sio kubaliana kwa kufurahishana, hapana. Kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni. Lakini mimi naamini hamna haki ya mtu ambayo itapotea.
Awali wakiwakilisha malalamiko hayo kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo, wananchi hao wamedai iwapo halmashauri hiyo haitatenda haki wataendelea kuwa na msimamo wao licha ya kukiri kuwa maeneo hayo ni mali ya serikali.
Huo mkataba mimi nakwambia kabisa, mimi mwenyewe binafsi yangu siafikiani nao wala sitausaini. Haki aliyotumia Maxi nataka na mimi haki itendeke. Maana jana kajenga tena, kapiga bati jana. Nyie mmemruhusu zile au mmemruhusu aendeleze? Haki aliyotumia Max nataka na mimi haki itendeke hiyo hiyo. Siwezi kupangishwa kama kupangishwa, Max apangishwe kama mimi ninavyopangishwa. Mimi niliyetii amri ya serikali kuwa nilitunze eneo nipande miti, yule alienda kinyume akafanya ubabe, yeye ndo anaonekana mwema kuliko sisi tuliotii.
Wewe ni kiongozi ambaye ndio tunayokutegemea kwa mazingira haya, area yote ya Kahama, sawa, ardhi iko chini yako, mambo mengi unasimamia serikali. Lakini katika ile taratibu wewe unaweza ukajikuta pengine watendaji wako wa chini ndio wanaokusababishia sisi tukuchukia sana na mpaka kukuona kweli wewe unaweza kuwa unatupola. Sasa kama hujatupa barua tutasemaje? Tuwekea suluhu hapa ili tujue unatupa hati tujenge kama alivyojenga Maxi na Andrew, ama sisi tupange, na katika kupanga tunapanga kwa vigezo, utuainishie vigezo vyenyewe ni vigezo vipi vinavyoashiria sisi tupange.
Waliambiwa kweli ni eneo la uwazi, wakawa wametii, hawakuendeleza kitu chochote. Lakini wale ambao hawakutii ndio waliopewa. Mimi wakati nanunua sikujua kama hapa ni buffer zone kwa sababu nilipewa ofa. Na naweza kusema kwamba ofisi ya ardhi imehusika sana kutuumiza. Maana mimi mwananchi unaponipa ofa siwezi nikajua kule kama kuna ramani haijabadilishwa. Alafu hiyo ofa naenda kuilipia, inaingia kwenye kompyuta napewa risiti. Sasa mimi kama mwananchi nitajuaje hii ofa ni feki ambapo nimelipia na risiti nikapewa na pesa wakapokea. Alafu ina muhuri na kila kitu. Mimi nikajua ni eneo halali.
Hata hivyo, kwa upande wake mwenyekiti wa mtaa wa Igomelo Laurent Molianda Akizungumza mbele ya mkurugenzi huyo, amewanyoshea vidole baadhi ya watendaji wa idara ya ardhi kuwa wahusika wa kuchochea migogoro hiyo ya ardhi.
Niwaeleze ule ulioko ukweli. Mkurugenzi, angalia madudu yaliyoko huko. Vitu vingi vinafanyika aidha kwa kupitia mtendaji wako wa mtaa, wa kata, vikifika vinaingia kwenye mtendaji wa mtaa, ikionekana vipi wanavizima. Sasa usiku wanahamisha vikoni, analeta huku. Ukikuta barabara kuambia hiki kwa halali. Alafu mchezo mwingine unachezwa, nikupe mchezo sasa akili. Wanakuja kuziba barabara hii hapo na kuambia jenga haraka haraka, alafu njoo uchukue hati. Ukishafika hati na maana umemiliki kila kilicho chako.
Kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, naitwa Paulo Kayanda, Mohabu TV.